Sikuwa mmoja wa wafanyikazi katika Wizara ya Ardhi amelemewa na msiba na mwenzake akiambulia kumliwaza. Ni juhudi za Sarah Mwenda, msajili mkuu katika wizara hiyo, kukwepa kuinuliwa juu juu na makachero wa EACC. Kichwa chake kikizidi kuzama kwenye koti la bwana huyu kadri makachero alivyozidi kumsihi andamane nao, wakishindwa kumvuta kwa nguvu kwa sababu za kijinsia. Kabla Bi Mwenda kufumaniwa na maafisa wa EACC, makamishna wa Tume ya Kitaifa kuhusu Ardhi walisalia wakibembeleza kuruhusiwa kuingia ndani ya afisi hiyo ambapo Mwenda alikuwa amejificha. Mlango wa kuingia katika afisi hiyo ikiwa imefungwa kwa komeo. Waliokuwa ndani wakibembelezwa kufungua mlango lakini ng'o.
This place is being opened only by biometric. There are few people who have access here. The rest of us have no access. And now everybody who has access here has run away. They don't want to open.
Maafisa wa Swazuri wakiwaarifu makachero wa EACC kuwa Mwenda alikuwa amejifungia ndani ilhali ameshasimamishwa kazi kwa kashfa ya ufisadi.
She came and did not go to her traditional office, but came in here where his lists are executed and started signing them.
Kizaazaa hiki kikiwasababisha maafisa wa usalama kumwagika hapo. Na baada ya saa 2 hatimaye mlango ulifunguliwa na makachero pamoja na timu ya Swazuri kuingia ndani. Bi Mwenda akiwa amejibanza kwenye kona akijitia hamnazo, na alipong'amua kuwa mambo yameharibika akaanza kupiga simu. Hatimaye makachero wakimfikia. Hii hapa ndiyo hati ya kukodi ardhi aliyokuwa akitia saini alipofumaniwa. Jina lililoko kwenye hati hiyo likiwa la Lee Kinyanjui, mwenyekiti wa NTSA. Tarehe ikiwa ya leo, kamili na sahihi ya Bi Mwenda. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.